Sema tuoneshe pia uzito wenye tunatilia mechi ya kesho. Ni hizi mechi za duru ya pili zina muhimu kubwa sana, na hicho kitu ndio kitu chenye tunapasha kubeba kichwani katika mechi ya kesho.
Sawa, nazungumza kwa niaba ya wanazi ama wale mashabiki wa kulialia wa ligi kuu ya NBC. Tunafahamu mmejiandaa vema kwa lengo la kwenda kupata alama tatu kwenye mchezo wa kesho, lakini bila shaka mnakumbuka kwamba sisi tumeimisi ligi kuu ya NBC hapa Dar es Salaam, hasa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Tutoeni hofu kwamba kesho tutakapofika pale uwanjani tutakutana na ile burudani ambayo tumeimisi kwa kipindi kirefu.
Nikidhani kila siku tukienda kucheza uwanjani timu yetu, sisi kitu tunaamini kama kwa kusema mtu ashinde, inabidi kwanza acheze vizuri. Na ndio maana kila wakati nikitoa interview sikwambii kama kesho naenda kutafuta pointi 3, hapana. Nakwambia kesho natamani kupata performance nzuri, afu hiyo performance nzuri ndio itani tuma napata pointi 3. Kesho tunaamini kama mpira wenye tunacheza ni ule ule, tuko focus na sisi pia tumemisi kucheza mbele ya mashabiki wa kwetu. Tumemaliza mwaka tunacheza mechi ya away. Sasa ni wakati wa kukutana tena na mashabiki wa kwetu, na hiyo tunaitilia uzito mkubwa juu tunajua umuhimu wao, na ndio maana na sisi tunajiandaa kila siku kwa kusema tuwapatie burudani nzuri.
Wanazi wenzangu, tumeshatolewa hofu, burudani ipo kesho, tukutane pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Asante Coach Kaze, na sasa tumsikilize nahodha Bakari Nondo ametuletea siri gani kutoka kambini. Karibu sana Bakari, zungumza na wanahabari ambao watafikisha ujumbe wako kwa wadau na mashabiki wa ligi kuu ya NBC. Karibu sana.
Salamu alaikum. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na mazoezi ya kuelekea mchezo wa kesho. Tunaahidi mashabiki wetu kwamba waondoe hofu, waje kwa wingi uwanjani kesho, na imani Ihefu wataweza kutoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Asante.
Sawa. Bakari anasema Ihefu hawatoki kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kutotoka maana yake ni kupoteza. Karibuni kwa maswali. Karibu sana.
Nahodha, mchezo wa kesho utanogesha safari yenu kwenda kutafuta ubingwa na kutetea ubingwa mliokuwepo nao msimu uliopita. Mkiwa kambini, mnazungumziaje ama mnazungumza nini? Kwanza kutetea ubingwa, lakini pia kupambana na kila mechi inakuwa mbele yenu.
Sisi kama wachezaji kila mechi kwetu ni mechi muhimu. Hatuangalii kwamba ni Ihefu, hatuangalii timu gani yoyote, sisi tunaikia umuhimu katika mechi yoyote. Kwa hiyo kama wachezaji, mchezo wa kesho ni muhimu kwetu 100%. Lazima kesho tupate ushindi tuweze kujiweka sehemu nzuri na kuweza kutetea ubingwa wetu.
Asante. Swali la kwanza limekwenda hivyo na bila shaka limejibiwa vema na Captain Bakari Nondo. Swali la pili kwake. Nakaribisha swali la pili. Sawa, tuanze hapa kisha tutarejea pale.
Kwa mashabiki pia na wao wana maswali ambao wanauliza. Kwa Ally Kamwe, afisa habari, alisema yeye ataanza kushangilia kuanzia goli la 7. Vipi kwa upande wenu nyinyi wachezaji, mtaanza kushangilia goli la ngapi?
Yeye kasema kwa Ally Kamwe unaweza kushangilia goli la 7. Sisi hata goli moja, sisi shida yetu pointi 3 tu. Hatuangalii kwa magoli 5, 4, hata kufunga goli 10, pointi ni 3 tu. Kwa maana likiingia moja sisi tutashangilia.
Sawa, swali. Karibu, karibu.
Bakari Nondo, wakati unazungumza unasema kwamba mmejiandaa na Ihefu hawatoweza kutoka. Ihefu pia wametoka hapa wamezungumza kwamba Yanga pia hamtaenda kutoka kwenye mchezo wa kesho. Cha tofauti kipi ambacho mnadhani mtaenda kukifanya ukiwa nahodha, lakini pia timu nzima kesho mtaenda kupata ushindi?
Kama wao wamesema sisi hatutatoka na wao tunaambia kwamba hawatotoka. Sisi tumejiandaa vizuri, kisha tunaweza kuonyesha mpira mzuri, performance yetu iweze kuwa juu na imani Ihefu tutaweza kuwafunga kesho.
Swali la bonus kwake Captain. Captain yuko hapa. Amenidokeza kwamba anasubiri maswali mengine mengi tu inavyowezekana. Sasa Sioni mikono kwenu wanahabari.
Mkono wale kule.
Captain ana ugwadu na hayo maswali yenu. Karibu sana.
Captain,
Naam.
umetoka kwenye Mapinduzi kule hamkufanya vizuri, ingawa kulikuwa na visingizio vingi, wachezaji wamewekwa sijui ni wa aina gani na vitu kama hivyo, lakini mnarudi kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, mashabiki wanasubiri sasa kile ambacho mlikizungumza kule, na hii timu ambayo mnaenda kucheza nayo ni ile ambayo iliharibu unbeaten yenu. Vipi kama wachezaji mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba mnaenda kufanya vizuri zaidi na kuwarudisha mashabiki ambao pengine walikata tamaa wakarudi kwenye morali yao ya kawaida?
Sisi tunachoambia mashabiki tu kwamba wasikate tamaa, kesho wajitokeze kwa wingi waje uwanjani. Wataona timu yao jinsi itakavyocheza na kuweza kuperform vizuri.
Sawa, nitapokea swali la mwisho. Swali la mwisho hapo kabla sijawaruhusu warejee kambini kwa ajili ya maandalizi. Karibu.
Captain, kipindi nacheza mpira mchezaji muhimu anapokosekana kwenye kikosi chetu, kuna hali ambayo tunaipata sisi kama wachezaji enzi hizo nikiwa. Sasa kesho mnamkosa Aziz Ki, mchezaji ambaye ameonekana kuwa na impact sana kwenye michezo ya hivi karibuni. Nyinyi kama wachezaji mnaingia mkiwa na hali gani kumkosa mtu kama Aziz?
Kwa timu sasa iliyokuwepo Yanga haina mchezaji muhimu zaidi ya wachezaji wote waliokuwepo. Tunategemeana na kuonyesha kila mmoja ubora wake, ndio maana timu inaweza kupata matokeo. Kwamba Aziz Ki hayupo, ataingia mwingi katika nafasi na atafanya vizuri zaidi ya Aziz Ki kesho, Mungu akipenda.
Captain, umetisha sana leo. Tuma salamu kwa mashabiki wa Yanga.
Sisi tunawaambia tu kwamba mashabiki waje kwa wingi. Waje kwa wingi, kuna timu ya mzunguko wa pili inaendelea, cheza na Ihefu, basi wajitokeze kwa wingi waje uwanjani kesho.
Asante sana na tumefikia mwisho wa mkutano wetu kuelekea mchezo namba 160 wa ligi kuu ya NBC, na mimi niwatakie mchezo mwema hiyo kesho, tukutane Benjamin Mkapa.
Ndio.
Mchezo huu unakwenda kuchezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kama nilivyotangulia kusema hapo awali.